Baada ya kuteteleka kwa zao la tumbaku ambalo liliajiri wananchi wengi wa mkoa wa Ruvuma, hali iliyosababisha wakulima hao kukosa ajira, sasa serikali kwa kushirikiana na chama kikuu cha ushirika cha Songea Namtumbo SONAMCU wameanza harakati za kulifufua zao hilo. Akiongea na wajumbe wa chama kikuu cha ushirika cha Songea Namtumbo SONAMCU katika mkutano wa mwaka wa kawaida, mkuu wa wilaya Namtumbo Bingolo Malenya amesema serikali inatambua kuwa zao la tumbaku ni zao la kimkakati, hivyo lazima itengenezewe miundombinu bora.
Sisi serikali tunatambua kabisa fedha inapotoka kwenye taasisi ya kifedha inapaswa kurudishwa. Sasa kama sisi hatutatumia jitihada za ziada kuhakikisha kwamba tunawasimamia wakulima hao, ina maana watapoteza fedha hizo, watalima zao, hawatavuna kutokana na matarajio yao. Mwisho wa siku kile watakachokipata kidogo kitarudi benki, tutakuwa tumeongeza uchumi wote. Sasa tunapaswa tuzingatie maelekezo ili tuwe na kilimo chenye tija. Lazima tutengeneze miundombinu iliyo bora, na kwa kweli tuwapongeze sana SONAMCU. Hakika SONAMCU kwenye umoja wa vyama vya ushirika iliweza kutolewa, lakini ikabaki peke yake, lakini imesimama.
Katika misimu minne iliyopita wakulima wa zao la tumbaku wa mkoa wa Ruvuma walikuwa wanazalisha tumbaku tani 1,000 tu, lakini kutokana na uwekezaji mkubwa uliowekwa na serikali ya awamu ya sita, matarajio ya msimu huu ni kuzalisha tani 24,000.
Tunayo furaha kubwa sana kama bodi ya tumbaku kwa niaba ya serikali kwamba wakulima wa mkoa wa Ruvuma wameitikia sana kuzalisha tumbaku katika msimu huu. Tumeweza kushuhudia mashamba makubwa wamelima kwa kiasi kikubwa mashamba, lakini pia wamezalisha tumbaku ambayo iko bora sana. Napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza sana wakulima wa Ruvuma kwa jitihada hizo ambazo wamezifanya, lakini jambo la msingi ni kwamba wahakikishe wanakausha hiyo tumbaku vizuri. Tumbaku hiyo ikikaushwa vizuri ndipo inaweza kuwapa fedha za kutosha.
Katika mkoa wetu wa Ruvuma, katika makisio ambayo leo yanapitishwa na wanachama wa chama kikuu cha ushirika SONAMCU, tunatarajia kuzalisha tani zisizopungua 24,000, na hii ni ongezeko kubwa la uzalishaji wa tumbaku ukilinganisha na misimu minne iliyopita, ambapo katika misimu iliyopita wakulima walikuwa wanazalisha tani 1,000 tu. Sasa kutokana na mazingira mazuri ya uwekezaji ambayo yamefanywa na Mheshimiwa Rais kwa ushirikiano mkubwa wa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na Mkurugenzi wa Bodi ya Tumbaku Tanzania, imepelekea mkoa wetu wa Ruvuma kupata uzalishaji mkubwa wa tani 24,000 katika msimu wa 23/24.
Kulikuwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa masoko katika zao la tumbaku, hali iliyosababisha wakulima wa zao hilo kushindwa kumudu gharama za kuendeleza zao hilo. Sasa wakulima na wadau wa zao hilo wameshukuru serikali kwa kuwatafutia masoko.
Sisi kama wakulima, kwanza tunaishukuru serikali kwa kutafutia masoko ya tumbaku kwa sababu ni hitaji kubwa sana wakulima. Na katika kipindi cha hapa miaka ya katikati kuanzia mwaka 2012 13 zao la tumbaku lilivyokuwa linayumba, hata uchumi wa mkulima mmoja mmoja ulikuwa sio mzuri. Lakini baada ya serikali kutuhakikishia kwamba wametafuta masoko, kwamba masoko yamepatikana na wakulima tunawahakikishia sisi tuko tayari kuzalisha na tutazalisha tumbaku iliyo bora.
Uzoefu unaonyesha moja ya sababu ambazo ziliyumbisha zao la tumbaku huko nyuma ni wakulima kukopewa mikopo zaidi ya mahitaji. Jambo hili ni tatizo kubwa sana. Niwaombe tuwe wawazi kwenye mikopo, tuwe wawazi kuhakikisha kwamba tunakwenda na wakulima ambao ni waadilifu.
Hii ni Site TV na mimi ni Newton Endaenda.